Sabri Zamil Almendhry.
Tufahamu ya kwamba katika ibada kubwa zilizosisitizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya maombi. Sisi tumuombe yeye na yeye yuko tayari kutuitikia maombi yetu. Fursa hii Waislamu wengi tunaipoteza. Waislamu wengi hatuitumii vinavyotakiwa na kustahiki. Yani leo mathalan, nakupigia mfano tu wa karibu, umekutana na mtu husifiwa kwamba mtu huyu ana uwezo wa kimali. Umekutana na mtu huyo anasifiwa kuwa ana uwezo wa kimamlaka. Zima itazimwa, washa itawashwa, weka itawekwa, inua hivyo. Waambiwa sema wataka nini, mimi niko tayari kukuitikia. Alafu fursa ile wewe waipoteza. Una kazi ya kubanja banja vidole na kuuma uma meno na kungatangata midomo, huna cha kusema. Naambiwa umeshindwa kuitumia fursa yako vizuri, na hiyo ni alama ya umaskini na fikra duni. Sasa huyo ni mwanadamu mwenzako na watu watakulaumu. Kuna watu walipewa fursa mbalimbali na watu wenye uwezo wakaomba vitu vya ovyo, dunia ikawalaumu kwamba wewe fursa uliipata, ungeomba kitu cha maana, wewe waomba kitu fulani na kitu fulani. Sasa wakulaumiwa wa aina hii ni wengi, kwa sababu kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, qauluhu alhaq, neno lake ni la kweli na hasemi uongo. Waman asdaqu min Allah qila, hakuna aliyemkweli zaidi kushinda Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno. Maneno yake ni maneno ya kweli na ni maneno ya uadilifu. Ameshatuahidi sisi tumuombe shida zetu na haja zetu, matlaba yetu tunayoyatarajia, tunayoyahofia, tuombe kwa raghba na rahba. Kuna watu wana maradhi, wengine wanauguliwa, wana wagonjwa. Kuna watu wana ufakiri, wana uhitaji wa mali. Kuna watu wana mahitaji mbalimbali, wana hofu juu ya mambo mbalimbali yanayowakabili katika mambo ya kilimwengu, yamewazunguka mambo haya. Hakuna anayeweza kuyatatua mambo hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamepewa fursa hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao hawaitumii. Na ni ibada, ibada kubwa, wapata thawabu ukiomba. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa siri. Kwa nini? Innahu la yuhibbu almu'tadin, hawapendi Allah watu wenye kuvuka mipaka. Hii ni aya katika suratul A'raf. Aya nyingine katika suratul Ghafir, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawaitikia, kwa maana nitawapa. Alafu akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaotakabbar wakaacha kuniabudu mimi, kwa sababu dua ni ibada, wakaacha kuniomba mimi, kwa hiyo wameacha kuniabudu kwa dua. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika jahannam hali ya kuwa ni madhalili, watakwenda motoni kwa sababu hawakumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aliyewapa nafasi ya kumuomba yeye. Miongoni mwa adabu na taratibu zilizowekwa na sharia ya dini yetu katika suala la maombi, kwa kuwa maombi au addua ni ibada, basi msingi mkubwa wa kuuzingatia wakati wa kutekeleza ibada hii ni al-ikhlas, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatakasa maombi haya, kuyapeleka kwake tu na si kwa mwingine. Maombi yako muombe Allah subhanahu wa ta'ala direct, moja kwa moja, usimuombe mwingine yoyote wala kupitia kwa yoyote. Usimfananishe Allah na wenye nafasi katika ulimwengu za kimali, kiuchumi au nafasi nyingine zozote, kwamba wewe huwezi kufika kwake ila kwa njia ya fulani.
mpaka upelekwe na fulani. Usimfananishe Allah subhanahu wa ta'ala katika mlango huu na yoyote. Maadamu ni ibada, ibada hii ielekeze kwake yeye peke yake. Hiyo ndiyo amri ya Allah. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyimah. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, watu hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye ibada, maombi, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe kwa ikhlas. Na miongoni mwa hayo ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaufunga mlango wa kuyapeleka maombi kwa mwingine asiyekuwa yeye, akisema innal ladhina tad'una min dunillah ibadun amthalukum, hakika wale mnaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ni waja viumbe mfano wenu. Wale mnaowaomba kinyume na Allah, mkapeleka maombi yenu kwenye mambo ambayo hakuna anayeweza kuyatekeleza mambo ila yeye, hao mnaowaomba ni waja, ni viumbe mfano wenu. Ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum. Ibadun amthalukum, ni waja mfano wenu. Kwa hiyo Allah anasema haya basi, si mmeamua kuwaomba, waombeni alafu wawaitikie, waombeni alafu wawakubalie maombeni. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli basi waombeni wawasaidie hao. Sio taka hidayah, uongofu, haya waombe hao wengine asiyekuwa Allah. Sio taka kusalimika wewe na moto wa Allah subhanahu, hao waombe hao wengine wakusalimishe na huo moto. Sio taka kukingwa na adhabu ya kabri wewe, haya waombe hao wengine unaona kwamba wafaa kuombwa. Wewe si una shida, wewe ni tasa, huzai, hujajaliwa mtoto, wewe fakiri, haya muombe huyo mwingine unaona kwamba afaa kuombwa, kama nyinyi ni wa kweli. Allah anatoa tahdid, vitisho kwamba hawa hawawezi, ni ibadun amthalukum ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu nyinyi ni wahitaji, ni mafakiri kwa Allah, kwa muombeni yeye. Ndio maana tukasema lazima ikhlas katika maombi. Umeamka katika wakati wa usiku au katika wakati wa mchana, katika zile nyakati bora kabisa, umenyanyua mikono yako, muombe yeye biasmaihi alhusna wa sifatihi alula. Qul ud'u Allah aw ud'u arrahman ayyamma tad'u falahu alasmaul husna. Kwa muombeni Allah kwa majina yake, ya Allah, ya Rahman irhamni, ya Ghafur ighfirli, ya Razzaq urzuqni. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika adabu za dua. Lakini katika mambo muhimu ya kuzingatia ili dua yako ikubaliwe ni itabatul mat'am, ni kuyafanya halali, kukifanya halali chakula chako. Wadhālika bikasbi halal, na hilo hupatikana kwa chumo na kipato cha halali. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, akhrajahu Muslim wa ghayruhu, ameitaja Imam Muslim na wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri. Akaitaja hadithi mpaka wa dhakara ar-rajula yutilu safar. Katika hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu mmoja ambaye safari yake ilikuwa ndefu, alirefusha safari, akawa anapita safarini, anatembea huko hali ya kuwa yeye nywele zake zimetimka, amejaa vumbi, yuko katika hali duni kabisa ya safari ile na uchovu wa safari, amekatikiwa. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala huku akiwa amenyanyua mikono yake juu, ya Rab, ya Rab. Mtume swalla salam anatuelezea wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram, chakula chake ni cha haram na kinywaji chake ni cha haram, wa malbasuhu haram, na vazi alilovaa ni mavazi ya haram. Yani vyote hivyo amevipata kwa njia ya haram. Wa ghudhiya au waghudhiya bil haram, na yeye mwenyewe amelishwa chakula cha haram.
Kwa anakula haramu munfiqan wa munfaqa alayhi, wakati akiwa akitoa kama mzazi na wakati akilishwa yeye kama mtoto mdogo, nyakati zote amelishwa haramu tu. Mtume swalla salam anasema fa anna yustajabu lidhalika, wewe unaona atakubaliwa vipi mtu aina hiyo? Haramu juu ya haramu juu ya haramu. Kwa hiyo katika sababu za kukubaliwa maombi, hakikisha chakula chako na mavazi yako na kinywaji chako kimepatikana kwa njia ya halali na sio kwa njia ya haramu. Watu wengi riziki zao au watu wengi wanakataliwa dua zao na kurudishiwa wao wenyewe kwa sababu ya chumo lao la haramu. Fanasallallahu alafia wassalam. Lakini pia katika mambo mengine ya kuzingatia ni mtu kuzizingatia nyakati bora, nyakati bora za maombi, kama vile wakati wa usiku, mwisho wa usiku, kadhalika siku ya Ijumaa, hasa katika saa za mwisho, katika mchana ule wa Ijumaa, jioni kabla jua kuzama, pale pana saa ambayo mtu akiafikishwa saa ile akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi maombi yake yanakubaliwa. Wakati wa kunyesha mvua, mvua yanyesha na rahma zinateremka za Allah subhanahu wa ta'ala, ukiomba pale basi kuna uhakika mzuri zaidi wa kukubaliwa maombi. Kuomba, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wa anta sajid, na hali ya kuwa umesujudu, au katika siku bora kama vile siku ya Arafa, au katika mwezi ulio bora, mwezi wa Ramadhani, na mfano mambo kama hayo, au nyakati kama hizo. Ukizizingatia nyakati hizo, basi pengine Allah subhanahu wa ta'ala akayakubali maombi yako. Kadhalika wakati wa baina ya adhana na iqama, kabla swala haijakimiwa, baada ya adhana, ule ni wakati mujarrab wa kukubaliwa maombi. Kadhalika ukaomba na hali ya kuwa wewe moyo wako uko hadhir, wajua unachokiomba, sio kwamba sababu dua umehifadhi siku zote, rabbana atina fid dunya hasana, huku mikono yako umeipakata kwenye mapaja yako, hunyanyui mikono. Nyanyua mikono yako iweke mbele ya kifua chako hapa, usiweke mikono kama ukitaka nipe, usipotaka basi, yani huna shida. Rabbana atina fid dunya hasana, wala haupo, moyo wako haupo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, wa'lamu anna Allaha la yastajibu duaa min qalbi ghafilin lah, fahamuni ya kwamba Allah hataikubali dua inayotoka kwenye moyo wa mtu aliyeghafilika, aliyepuuza, yani wala hajui asema kitu gani. Dua alihifadhi tangu utoto, basi aisema tu. Kusudia hasa, fanya azima katika masala. Kadhalika usione haraka kwamba mimi bwana nimeomba, nimeomba lakini sijakubaliwa mpaka leo. Adamu istijal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, atakubaliwa maombi mmoja wenu muda wa kuwa hajaona haraka, hajaona kuchelewa, akawa yeye anavumilia juu ya maombi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika maombi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kuna mambo matatu. Si kwamba ukiomba ya Rabbi, mimi naomba gari, basi hapo hapo gari itakuja pap, imeteremka hiyo gari chukua. Mimi naomba shamba, mimi naomba nyumba. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma min muslimin yad'u bid'awatin laysa fiha ithmun wala qati'ati rahimin, hakuna muislamu yoyote atakayeomba maombi yoyote ambayo ndani yake hakuna madhambi, sio dua ya madhambi, huombi kitu cha haramu, wala hakuna ndani yake kukata udugu, kwamba dua yako wewe ni kukata udugu, wewe na ndugu yako udugu ufe. Dua hiyo haina jambo hilo. Waomba dua nzuri, illa a'tahu Allahu biha ihda thalath, isipokuwa Allah atampa kwa dua hiyo moja mambo matatu. Dua unayoiomba utapata moja mambo matatu maadamu imetimiza masharti yake na vigezo vyake. Jambo la kwanza asema imma yuajila lahu da'wata, imma akamfanyia haraka maombi yako ukajibiwa pale pale. Umeomba kitu fulani ukapewa, hii ni moja. Jambo la pili, wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, imma Allah akamwekea akiba yeye akhira. Wewe si umeomba dunia, nataka mali, mali hatukupi wewe, jaza yako utaipata akhira. Wewe tukikupa mali utakufuru wewe, wewe hutaswali, wewe hutakuwa mtu mwema. Aidha ashakujua umeomba, ya Rabbi, mimi hali nilionayo hii shida na njaa. Wewe ukishiba wewe utakuwa na tabu. Kashakujua Mola wako, kwa sikupi.
Ya Rabbi afu. Ukiwa na nguvu wewe utafanya mambo mabaya wewe. Kwa hiyo Allah anakukondolea ile dua yako, badala ya kukupa dunia akupa akhira. Miongoni mwa faida za dua. Faida ya tatu, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, na imma kumpondoshea yeye, kumuondolea jambo baya mfano wake. Kuna jambo kubwa baya linakuja mbele yako, lilikuwa likukute wewe. Wewe waomba mambo mazuri, hujui kwamba kuna jambo baya mbele linakuja. Sasa ukasana waombe, ya Rabbi nataka hiki na hiki na kile, ya Rabbi niwafikishe mimi safari hii, mimi niende mimi. Allah anakwambia wewe huendi huko unakokwenda, wewe ni kubaya kwako na kuondoshia jambo hili. Kwa hiyo ukaona mbona mimi nimeomba sikupewa? Kuna jambo baya wewe umeondolewa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema maneno haya, maswahaba wakashangaa kidogo, wakasema qalu idhan nukthir, wakasema ya Rasulullah, basi tukithirishe kuomba sana. Akasema Allahu aktharu, na Allah naye ni mwingi wa kuitikia, ombeni sana naye atawaitikia. Kwa hiyo usikate tamaa katika maombi, usije ukaona kwamba nimeomba sana lakini sikupewa. Allah ana siri nyingi kwako anazozijua, amekupa maadamu vigezo na sababu umezitimiza. Allah ametushatoa ahadi, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu alishasema niombeni mimi na mimi nitawakubalia maombi. Kwa hiyo fursa hii tusije tukaipoteza, tuitumie fursa hii vizuri, tuziombee nafsi zetu kheri, tuwaombee jamaa zetu, tuwaombee ndugu zetu, wazazi wawaombee watoto wao, watoto waombee wazazi wao. Muombee ndugu yako Muislamu ana shida, ana matatizo, hata kama hayupo, na ndio dua nzuri zaidi. Iombee nchi yako, uombee mji wako, muombee kiongozi wako. Ni ibada kufanya hivyo, bali kiongozi na mtawala kuwaombea raia wake, dua yake inakubaliwa, kwa sababu watu watatu dua zao hazirudi. Mmoja katika hao al-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu, dua yake hairudi. Akiwaombea raia wake, akiombea utawala wake na nchi yake, dua yake hairudi. Kwa hiyo tumia fursa vizuri kuomba dua, iombee nafsi yako, uombee na Waislamu wote na wazazi na jamaa na marafiki na Waislamu wote.